Ili tusidanganyane. Service levy iko kwa mujibu wa sheria, na hizi sheria ziko za aina zifuatazo. Kuna principal legislation, kuna sheria ya bunge. Kwanza kuna katiba, kuna sheria iliyotungwa na bunge na kuna bylaws, subsidiary legislations tunaziita kwenye sheria, ziko zinatungwa na mamlaka mbalimbali. Inaweza kuwa halmashauri, inaweza kuwa waziri amepewa mamlaka na sheria kutunga sheria ndogo ndogo. Hizi zote ni sheria. Sheria sio sheria iliyotungwa na bunge peke yake. Sasa kule mnakofanya kazi zenu kwenye mamlaka za serikali za mitaa ziko sheria. Ziko sheria zinahusiana na mapato, ziko sheria zinahusiana na usafi, ziko sheria zinahusiana na ulinzi, ziko sheria nyingi. Jielimisheni kuzijua sheria hizi zilizoko kwenye mamlaka za serikali za mitaa na mzitii, ikiwemo sheria zinazozungumzia service levy. Kila kampuni inayotoa huduma kwenye halmashauri husika, inatoa fanya kazi, lazima ilipe service levy. Kwa hiyo hili nyinyi ambao mnasimamia wakandarasi hawa, waambieni sheria sio ile iliyotungwa na bunge tu. Bunge limetoa kwenye baadhi ya sheria kumpa mamlaka ama waziri kutunga sheria fulani ndogo ndogo au halmashauri kutunga sheria ndogo ndogo. Hizi zote ni sheria, na hiyo service levy inatajwa na sheria. Kwa hiyo nataka kuanzia sasa ule ushirikiano tuliousema baina ya serikali pale wilayani na halmashauri na wakandarasi, mshirikiane pia mlipe service levy. Mnatimua vumbi kule. Wale watu wanaopata kikohozi wanakwenda wapi? Sio wanakwenda kwenye zahanati pale. Halmashauri inapata wapi dawa ya kwenda kutibu wale watu pale? Si ndio hizo service levy, ndio mapato hayo. Na hiyo ndio essence. Hata nyie vibarua wenu wanatibiwa kule kule kwenye zile hospitali.